Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ni siku nyingine tena, I hope uko vizuri na afya njema. Kama hauko vizuri, basi Mungu atakujalia na utarudi katika hali yako ya usawa. Bwana, ni siku nyingine tena tumekutana, tuzungumze bwana. As I told you yesterday kwamba nitakuwa peke yangu kwa wiki mbili au wiki tatu hivi nitakuwa peke yangu na nitakuwa nakusogezea kila kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuanze na hili. Mange Kimambi na Amber Lulu wameingia katika vita ya maneno, na hii hapa hivi ni kutokana na kazi ya Mange Kimambi kule kwenye Mange App. Inavyoonekana amemlipua Amber Lulu. Ilikuwa ni siku ya jana, alimlipua Amber Lulu kwa kuposti picha yake ambayo ni kidogo yes, unajua zile picha ya utupu tunasema. Sasa Mange Kimambi akaja akasema na by the way haikuwa picha, ilikuwa ni video kabisa. Sasa Mange Kimambi akaja akasema hivi: mmeomba sana video ya Amber Lulu irudiwe. Nitairudia kwa mara ya mwisho leo saa 4 usiku. Anasema muda wa Tanzania, watoto wadogo wakishalala, na itakaa for 1 hour only. Anasema sasa ukimisi ni kazi kwako. Kwa alikuwa ameiposti mara ya kwanza, lakini akaifuta, mashabiki wakaomba Mange Kimambi airudie tena kuiposti, so akasema ataiposti saa 4 kamili usiku, muda wa watoto wamelala. Sasa Amber Lulu bwana design kama hajapendezeshwa na hicho kitu, kuona anachafuliwa kwenye mitandao ya kijamii na mtu ambaye anamheshimu, anamrespect kama dada yake na nini, unajua zile. Sasa Amber Lulu kupitia akaunti yake ya Instagram akaja akasema, Mange dada yangu, nakuheshimu sana, mimi ni kama mdogo wako, kama mwanamke mwenzako, hupaswi kunizalilisha. Anasema nimekukosea nini dada? Nimekukosea nini? Anasema kumbuka mimi pia ni mama, sijajua nia na madhumuni yako ni nini, sio mimi kabisa. Hata ukiangalia mimi nishavuka huko kwamba unavyofanya kitu kwa faida yako huwezi kujua mwenzako nimekuchukuliaje. Anasema msituumize jamani, na sisi ni binadamu, tuna familia, tuna wakwe, tuna watoto na kila kitu. Pia kikubwa anasema kwamba hivi vitu vinaishi, unataka wanangu waje waone vipi? Naombeni jamani, mimi sio, naomba sheria ifate mkondo wake. Na anasema kwamba naombeni jamani, sio mimi, naomba sheria ifate mkondo wake, nimechoka kuonewa jamani, sio mimi, sio mimi kabisa. Anasema jamani, msipende kuamini kutokana na kututafasiri kutokana na historia ya maisha yetu ya Insta, sio maisha yetu haya. Anasema ni utafutaji wa pesa tu, haimaanishi sisi ni malaya, haimaanishi ni kichaa kiasi hicho jamani. Vitu mnavyofanya kaa sio binadamu, hakuna utu wala hakuna huruma jamani. Why? Akaweka emoji ya kulia. Anasema sijui mnataka kutuua au tuingie tuwe mateja ndo mtafurahi. Napambana kujenga jina langu, kutafuta pesa kama mtoto wa kike, naifanya kazi kwa bidii. Leo mtu anakaa na kuangusha, kukudhalilisha bila sababu kwa maslahi yake binafsi. Da, Mungu niokoe na amen. Anasema kwamba broko kama ni kweli, kwa nini ani broko? Kwamba ameni broko. So kama ni kweli, kwa nini ani broko? Anasema hali yangu mbaya sana, naomba Mungu anisaidie tu kwa hili, sijui nimewakosea nini ya Tanzania. Anasema imeniumiza sana hii, sijui hata nifanyeje, sio mimi jamani, nakataa. So Amber Lulu ameweza kukanusha kuhusiana na hiyo video ambayo Mange Kimambi ameweza kuiposti. Na by the way, mimi pia ni moja kati ya watu ambao nimetembelea kwa, lakini kwa bahati mbaya nikakuta tayari kashaiondoa. Sasa Amber Lulu anasema sio yeye jamani, bali tu ni vitu vya uzushi ambavyo vimenani. Sasa kwamba aisee, huyu Mange Kimambi atakuja kusababisha watu wajinyonge bure. Unaweza kwamba kabisa, yani ipo siku mtu atajinyonga, kwa sababu kwamba atokee huyo mmoja ajinyonge mzima, mzimu wake umsumbue hadi akome. Na anasema kwamba Nitauunganisha na babu zangu huko Nyasa ili wamfuate huko huko Marekani. Kwa sababu kwamba sisi follower wake ndo tunapaswa kumkomesha Mange Kimambi kwa kumuunfollow kila kona. Watu wakubaliane watoke kwa app yake na kumuunfollow humu Insta. Tunaompa jeuri jamani, ni sisi wenyewe. Kwa sababu kwamba yani mimi ndo sihangaiki kabisa na hilo liapo. Kwa sababu kwamba umenichekesha sana. Kwa sababu kwamba umewaza kama mimi yani. Ni bora tumuunfollow. Kwa sababu kwamba kwa mnavyopenda umbea na chuki zilivyowajaa Watanzania, badala ya kumuunfollow ndio wengi watazidi kumfollow. Yeah. Kwa sababu unaweza kukuta ya wanasema tumuunfollow tumuunfollow kweli, lakini sasa majority inapenda umbea. Yaani majority ndio inapenda vitu kama vile. Amesema kwamba hivi mashabiki mmeomba sana hii video nirudie, so tuirudie. Kwa maana yake unaweza kuona aliposti watu wakikubali wakasema yes irudie tuione vizuri. Kwa maana yake watu wanaopenda mambo kama haya ni wengi sana, wengi mno. Kwa kusema kwamba eti hivi eti labda iwepo kampeni ya kumuunfollow na nini, sidhani kama itakuwa simple kihivyo, kwa sababu wengi wanapenda umbea, wengi wanapenda vitu ambavyo Mange Kimambi anafanyaje, anaviposti. Kwa hiyo ni ngumu sana, lakini yote na yote, Mange legeza kidogo bwana, mastaa wenzako wanaumia, wana maisha yao hayaendi sababu ya app. Najua zile. Ndio maana Haji Manara aliweza kusema dadangu, mimi nitakupoza kitu kidogo ili mradi tuweze kuniacha kuanzia sasa hivi mwaka huu 2022 mpaka 2030 huko. Unaona, Mange Kimambi akaja akasema yes, nimekuacha. Lakini 2030 mambo yanaendelea. Kwa hiyo ni hatari. Na wenzako mpaka wanaanza kujihami kidogo. Umeingia saa kwamba ujue tu Mange Kimambi app inakuja kunyosha wasanii na sasa watakuwa na adabu. Kiufupi ile video ni yake. Anasema kwamba ile miaka mingi, ila ni ya miaka mingi sana, kama miaka 5 au 6 iliyopita, na ipo kanisa na ipo kabisa kwenye maapu mengi ya ngono. Anasema so hii app inafanya wasanii watulize vimbweka vyao. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi wewe demu ni fala sana ise. Anasema njia aliyoichagua sio sahihi kabisa, itamgharimu sana baadaye. Kumbuka machozi ya watu hulipo kwa gharama kubwa mno, huwezi ukajua. Sasa kwamba issue sio kutrend, issue sio kurekodi, issue ni kuisambaza. Imagine unakuwa kwako tukio lishapita, mtu analiibua tena. Aise, unajisikiaje? Sio vizuri. Kwa comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.